Mingi sasa yatosha, umekaa porini ukipambana na wanyama wakali, umefunga na kuomba, umelia machozi mengi, umevuka bahari yako. Mungu afanye njia wepesi, yatosha sasa, timiza ndoto yako. Oh, karibu sana, karibu rafiki yangu. Basi ni mimi mwalimu wako, mshauri wako, yes, Dr. Ency Jackson Mwalukasa. Yeah, mtumishi wa Bwana, mchungaji. Karibu sana katika kipindi hiki tunajifunza habari ya kushughulika na watu wenye tabia ngumu. Kushughulika na tabia ngumu inaweza kuwa katika maisha yangu, katika maisha yako. Nitakavyoeleza zile dalili utajua. Tunaita tabia ngumu au tabia sumu. Dealing with people with difficult character or toxic people. Naposema kwamba watu wenye tabia ngumu ni watu ambao tuko nao katika maisha yetu, kwenye familia, kwenye maeneo ya kazi, kwenye maeneo pengine ni ya biashara, labda katika ukoo, katika ndugu wa tumbo moja, au katika ndoa, labda mume au mke anaweza akapitia au akawa na dalili hizi za tabia ngumu au tabia sumu. Ni kutokana pengine na background ambayo mtu amepitia. Anaweza akawa amepitia hali ya kukataliwa, alizaliwa katika mazingira ya kukataliwa, spirit of rejection. Hali ya kukataliwa is a spirit ambayo mtu anaweza akazaliwa nayo, labda mama akuwa na tayari ya kuibeba ile mimba, wengine hata wamezaliwa lakini mama zao walijaribu kuzitoa zile mimba, au baba zao waliwakataa wakiwa mimba. Hata baada ya kuzaliwa mama amemlea mtoto kwa shida, au mtoto mama amefariki, mtoto amelelewa labda na shangazi na bibi, sababu mtoto ni roho, ile ni mili tu tunaivaa kwa zamu na wakati. Kwa hiyo ana feel, anahisi pia, hata angepewa mapenzi vipi, lakini amekosa lile pendo la mama, amekosa ile malezi ya mama. Rejection, ile rejection huwa ina develop watu wanakuwa na mitazamo hasi. Kwa hiyo unakuta ya kwamba pia watu walioumizwa, wameumizwa sana katika maisha waliopitia, amepitia mateso, aliumizwa, alionewa, alifiwa, alikutana na matrauma. Sasa ile wounded heart, wounded emotions or mind, if it is not healed, kama if it is not dealt with or helped, lazima kuna dalili za tabia ngumu zitazaliwa juu ya mtu. Toxic people, ataingia katika hili kundi la watu toxic people ambao wanakuwa na tabia zenye sumu ambazo sasa zinaanza kuathiri watu wengine, watu wa Mungu wa Tanzania, wa East Africa. Wenzangu, ninakutia moyo, ni vizuri kujichunguza kama una hizi dalili za toxic people. Nimefundisha pia kwa lugha ya Kiingereza, unaweza ukatafuta video yangu ingine, dealing with difficult characters or with toxic people. Sasa nafundisha Kiswahili, basi endelea kufuatilia. Kwa hiyo watu wenye tabia ngumu au tabia za kisumu ni watu ambao wamezaliwa katika rejection au wamepitia maisha ya rejection, maisha ya kukataliwa ambako kulijaza roho, kwa sababu kule kukataliwa kusikotibiwa kunafungua milango. Mtu anaingiwa na roho chafu mbalimbali au tabia zinazaliwa ambazo zinakuwa ngumu kuzicontrol au kubear with it, zile tabia kuchukuliana nazo. Yes. So na pia walioumizwa sana ambao hawajatibiwa mioyo, hawajatibiwa hisia. Jamani, tuwe tunapita katika therapy, tuwe tunapita katika karakana za washauri. Washauri wako tunao wengi, ma professional counselors, yes, tunao ma Christian counselors, pastoral counselors, tunao elders counselors, washauri wazee, washauri wa kichungaji, washauri wa kisaikolojia. Tunashukuru Mungu mote humo tumepita pita, tumezisoma soma hizi elimu, kujua maarifa ya wazee, kujua ushauri wa kisaikolojia, ushauri wa Kikristo. Na bahati nzuri katika vyuo vya kichungaji saikolojia inafundishwa na pia Jinsi ya kutatua matatizo mbalimbali, ushauri wa kibibilia, hata tunaangalia mifano katika Biblia na hivi na vile. Watu wenye tabia ngumu walikuwepo. Unakuta watu kama wakina Farao alikuwa na shingo ngumu. Na Biblia inasema Bwana akamfanya Farao kuwa na moyo mgumu. Musa asawachie watu wa Mungu waende, lakini alikuwa na shingo ngumu. Walikuwa kina Jezebel, Yezebeli. Yezebeli alikuwa na tabia ngumu kwa sababu alikuwa anafanya nini? Anaweka ufalme ndani ya ufalme, ni malkia tena na ufalme wake umo umo, ana manabii wake umo umo, makundi yake. Anafanya vitu ambavyo anadhulumu mashamba ya mtu mpaka anaweka plot ya kumuua mtu, nani yule Nabothi, ili apate lile shamba ampendeze mfalme. Unaona? Hata ina maana alikuwa mtii mume wake Ahabu, alikuwa amezidiwa power sababu Jezebel alikuwa na toxic, tabia ngumu, you see. So kitu ambacho nataka tuweze kuangalia, tabia ngumu dalili zake ni nini? Hawa watu unakuta ya kwamba wanakunyanyasa kihisia. Ukikuta unakaa na mtu anakunyanyasa kihisia kila wakati, mazomeo, anakuzomea zomea, kukutania tania, ona pua lako, sijui uko mfupi sana na wewe, hapa ungeumbwa hivi, ungekuwa vile. Wanaingia mpaka kwenye nafasi ya Mungu. Mungu ndiye amemuumba mtu hivyo. Kwa hiyo unakuta unamrekebisha, afanye nini, ni kitu kiko juu ya uwezo wake. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo ni watu wenye tabia ngumu, wanakuwa na ile ya kunyanyasa watu kihisia. Wana tabia pia ya kukuendesha, kukutawala. Hata kama umepata hela zako, umefanyia kazi hela zako, anataka kucontrol budget uliyopanga, naona haifai. Ila kiungefanya vile anavyotaka yeye. Hela ni ya kwako, lakini anataka akucontrol. Anaona kile ulichofanya sio, kile ulichofanya sio, kio hakiko sawa. Mpaka labda angekipitisha yeye ndio kikae vizuri. Wanakuendesha, wanakutawala, wanataka kukuongoza. You see? Na hawa watu wa toxic people unakuta wanakufanya ujisikie mkosaji. They make you feel guilty. They make you feel guilty. They can torment you emotionally and they can control you. They want to make decisions for you. May God help us all. May God help me. May God help you. These toxic people, difficult people, watu wenye tabia ngumu, wenye tabia ya kisumu, tuko nao katika mazingira yetu ya familia, ya majumbani, ni marafiki zetu, ni majirani, huyo mkini ni wewe mwenyewe, huyo mkini mimi mwenyewe. Kristo alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Kristo alikuja kutukomboa, na huyu Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa. Hii ni tabia inamfunga mtu, inang'ang'ana, inashika kama kupe, maana iko ndani, imezama ndani ya nafsi. Kuwaganga waliovunjika moyo wapate nini? Kugangwa mioyo, wapate mafuta ya furaha badala ya roho nzito, badala ya huzuni na maombolezo. Hawa toxic people wanakufanya ujisikie mkosaji, wanakufanya pia wakitambua madhaifu yako, atashikia bango hilo dhaifu lako. Sasa kwa sababu yeye mwenyewe ana matatizo, anakuwa na spirit ya projection. Projection ni kama projector. Projector inaakisi karatasi hapa, badala ya kusoma iingize ndani yake, inarusha kwenye ukuta kule. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa tabia ya mtu mwenye tabia ngumu ambaye ana toxic character. Unakuta kwamba madhaifu ya kwake, matatizo ya kwake, anakigundua dhaifu lako moja, atalishikia bango hilo, ndio atalitangaza, ataenda kusema huko na huko na huko. Anajifariji yeye kwamba ndio madonda yake yanapona. Akikuhukumu wewe, anakufanya ujisikie wewe ni mkosaji, wewe hufai, si lolote, si chochote. Hata kama umemzidi umri, hata kama wewe ni mama, wewe ni mtu mheshimiwa, ni nini, hawa toxic people wanakufanya ujione wewe una nguvu, una mamlaka, haufai. Mioyo yao imejeruhiwa, imeoza, ina vidonda vinavyonuka, wanahitaji hakika msaada na upendo wa Mungu. Wanakufanya hawakubaliki makosa, huwa watubu, hawakubali makosa hata kama kabisa kitu kimemconfront. Na ukimconfront wakati mwingine huwa wana react vibaya. Ni kama umeenda kukamata sasa kile kidonda kingine. Unakuta mpaka achukue muda aje atulie, alafu baada ya muda akitulia amesahau kabisa kama alifanya vitu vya ajabu, kama alikutukana, na wanaweza akakutukana, anaweza akafanya nini ukashangaa. Hata kama ni mtu anajiheshimu au saa ingine anamjua Mungu, ni kwa sababu mule moyoni kuna shida.
Kuna sumu, ndio maana ni tabia za sumu, tabia za toxic. Na unakuta ni wabinafsi, hujiwaza wao tu. Pesa ya kwako wewe, kitu ni cha kwako wewe, lakini anataka yeye ufanye anavyotaka yeye. You see, unaona? Kwa hiyo inaingia roho ile ya ubinafsi ya kujihurumia yeye, ya kutaka yeye tu ndiye atangulizwe, yeye tu ndiye aheshimiwe, apetipetiwe. Wanafanya ujisikie vibaya kuhusu wewe mwenyewe. Watu wenye tabia ngumu, watu wenye tabia za sumu. Na pia huwa wao wanataka muda wako wote ufanye mambo wanayotaka wao. Kwa hiyo ukiwa na mama mwenye tabia ngumu au tabia ya kisumu, una rafiki, una ndugu, una dada, una mume, una mke, una nini, inahitaji neema kubwa. Uombe neema ya kuchukuliana, neema ya kumsamehe, neema ya kumpenda sana, maana upendo hauhesabu mabaya. Okay. Kwa hiyo unakuta kwamba wanafanya yes, ufanya unalotaka wewe. Kwa unakuta wewe mwenyewe unakosa raha, unakosa amani, inabidi ujiminye, ujishushe wakati mwingine. Watu hawa ambao wana majeraha ya moyo, wana rejection isiyoponyeka ambao inazaa ile difficult character, toxic character, unakuta inazaa ile tabia ngumu au tabia ya kisumu zenye sumu. Unakuta wanakuwa na ile udikteta, unaingia udikteta. Wakati mwingine wanakuwa na ukatili uliopitiliza. Ukatili uliopitiliza sababu maisha ya kale aliteswa, moyo wake uliteswa, hisia zake ziliteswa. Sasa vile vinaanza kutokea, vinatokea hata puani, penye shavu, wapi, penye macho. Zamani tulikuwa tunachoma sindano mjusi, unakuta mjusi ukimchoma sindano ya maji, machozi kila mahali, anaanza kutoa maji, anavimba. Ndio hizo toxic zinatakiwa zitoke kwa neno la Bwana, zitoke kwa neno la shauri la hekima na ufahamu, zitoke kwa uponyaji wa hisia na moyo. Kuna uponyaji wa kiroho, kuna uponyaji wa kisaikolojia, kuna uponyaji wa kihekima kawaida, kuna uponyaji wa kiafya, mashauri ya kiafya, uponyaji hata pia kwa njia ya lishe, vyakula, kwa njia ya mtindo wa maisha. Tutayaongea hayo yote, yes. Na nitakupa tabia ya mwisho ya hawa watu wa toxic people, watu wenye tabia ngumu, tabia za kisumu, ni watu wanao wanachuki ndani, wanachuki ile ndani yao. Kwa hiyo unakuta ya kwamba hawaoni jema lolote, hata kama umemtendea mema, umemfanyia vizuri, yani kama hukufanya chochote. Kama hukufanya chochote. Kwa hiyo hizo ni tabia za watu wenye tabia ngumu. Tufanyeje kwa ajili ya kujilinda, kwa ajili ya kuweza kuchukuliana nao? Maana ni ndugu zetu, wengine wa damu, wengine ni rafiki zetu, rafiki zetu vipenzi, wengine ni waume zetu, wengine ni wake zetu, wengine ni bosi wako, ndipo unapopata mkate. Ana tabia ngumu, tabia toxic, ni vizuri ukamuelewa. Mwenye hekima huzivuta roho za watu. Hekima ni kufanya jambo sahihi, wakati sahihi, mahali sahihi. Kwa mtu sahihi, ili ilete kitu sahihi. Oh, Mungu atusaidie sana. Ijue kweli, kweli itakuweka huru. Maarifa huondoa giza. Kwa hiyo ni vizuri ukajitambua kwamba jamani, mimi tatizo langu ni hili, udhaifu wangu ni huu, naomba mnisaidie, sijui nifanyeje. Kwa hiyo ujue, huwezi kujua watu wanakuvumilia tu. Umesema Bwana nichunguze. May God search my heart. Daudi akasema Lord search me. Katika Zaburi, nichunguze Bwana uone kama iko njia ionekanayo kwamba ina majuto ndani yangu au ina nini. Unaweza kujikinga na hawa watu. Anapokuletea, anakuletea maneno saa ingine kuhusu mtu fulani, anataongea maneno mabaya mabaya kuhusu fulani, atamsema huyu, atamsema vile, atasema vile. Anajifariji moyoni mwake, lile donda lake, lile tatizo lake kama vile ndio limefunikwa, kumbe linafunikwa tu, anafikiri linapona anapoongelea mambo mabaya ya watu wengine. Toxic people daima ni kuongea negative za watu, kuleta umbea, ni kuhukumu, ni kukufanya wewe hujui kabisa, hata kama wewe ni mkubwa, hata kufanya kama si lolote, sababu ana sumu ndani yake. Jifunze kujilinda, usijitetee sana. Wanasema never argue with the fool, the people might not notice the difference. Usijitetee sana, usijidefend, usielezee sana, don't explain. Explain too much to a toxic people anapoinua issue. Usijiengage naye, jaribu kuweka gap, jilinde, jaribu kuweka gap.
Usipersonalize, usiyabinafsishe yale mambo anayoongea, anayoyafanya kama vile ni ya kwako, alikukusudia wewe. Uelewe kwamba huyu mtu ana sumu ndani yake zinatakiwa kutoka, za maumivu, mateso, majeraha, emotions zake zimeumizwa, labda ni kupitia uchumi, labda ni shule, ndoto zake hazikutimia, labda ni huduma, vipawa vile havikufikia alipotaka ndoto yake. Kwa unakuta ya kwamba usipersonalize. Mara nyingi wanakuwa na roho ya projection, matatizo yao wenyewe, anakuibulia issue na kusingizia, na ukimsuta analia machozi saa ingine, machozi yale ya nini ya Kiezebeli. Yezebeli alipaka wanja alipomuona nani? Yehu akija. So tutaendelea na hili somo, ni somo zuri sana, ni somo la mahusiano, maana hizi ni nyakati za mwisho. Biblia imesema katika Timotheo sura ile wa pili sura ile ya 3, watu wa siku za mwisho watakuwa ni watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kujisifu, wenye kiburi, wasiotaka suluhu, wasio. Kwa hiyo nakuombea na mimi niombee, tusiwe wale watu wa siku za mwisho, tujae upendo, upendo, upendo hauhesabu mabaya. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4, na ndio upendo huvumilia, upendo haujivuni, hauna ubinafsi, hautafuti mambo yake, hauhesabu mambo yake, na upendo wimbo wa Flora Mbasha. Tukutane wakati mwingine. Ni mimi mwalimu wako, mshauri wako. Mimi ni mshauri wa kibibilia, wa Kikristo na ni mshauri wa kisaikolojia. Yes. Mchungaji Dr. Ency Jackson Mwalukasa. See you next time.